Maswala ya dhulma za kijinsia katika siku za hivi karibuni tumeona vituko mbalimbali, wasikia sijui mwanamke amfanywaje, sijui wengi wanasema kwamba mbona serikali inaacha mambo haya yanatokea. Sijui una kauli gani kuhusiana na swala hili, Mheshimiwa Waziri?
Kwanza tena niseme pole kwa zile familia ambazo zilipoteza wale wapendwa wao katika hali hizi. Kusema ukweli, hili si jambo la mtu mmoja binafsi ama la institution moja. Ni jambo ambalo linataka kuangaliwa na, I mean, linahitaji concerted effort. Watu waje pamoja, security, gender, parliament, executive, non-government players, watu wote waje pamoja tuangalie ni vipi tunaweza kucurb hii historia ya femicide katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu hivi sasa tuliweza kukaa katika kamati ambayo iko na timu ya security pale, universities na taasisi tofauti tofauti, viongozi wa kidini, kuhakikisha ya kwamba tunakuja na jambo ambalo na sera ambayo itatusaidia kuweza kucurb maneno haya ya uuaji wa kiholela wa hasa sana jinsia ya kike.
Kike, naam.
Ingawaje pia hii inahitaji watu wenyewe pia kuwa na self discipline, kwa sababu utaona ya kwamba mengi yanafanyika kwa sababu ya watu tu kusema wanakuwa ati lured kwa sababu ya kutaka sijui pesa na nini.
Pesa, naam, naam.
Kwa hivyo inatakana watu pia wawe makini. Zamani watu walikuwa wakidate, unaona wanaambiana like mimi naenda kuona mtu fulani, so that kitu kikifanyika, rafiki yangu ameniaga kwenda kuona mtu fulani, huyo mtu fulani labda ndo angekuwa wa kwanza kuulizwa.
Ndio.
Lakini yote tisa, kifo, hakuna sheria inayoruhusu mtu yoyote kuua mtu mwingine katika hali yoyote ile. Kwa hivyo ni jambo ambalo nilipigwe vita. Alafu pia vile vile tukaona hii sheria ambayo ilikuwa inadhibiti masuala haya pia tumeifungua tena, tunaifanyia review ili kuhakikisha kwamba yale maneno ambayo yanatukia hivi sasa ya tukaweze kupea nafasi, ni laini ngapi tunaweza kuziweka hapo ili kutoa adhabu ambayo itakuwa inastahili katika hawa perpetrators ambao wanafanya mambo kama hayo, kwa sababu sioni kwa nini watu ambao wameenda katika hali za kupendana kisha mwisho wanageuka inakuwa ni karaha na majeraha mpaka inakuwa mwisho ni vifo.
Ndiyo.
Kwa hivyo sheria tumeifungua tena, the National Gender Policy tumeifungua tena so that iweze kuweza kuanchor maswala ya, I mean, with our realities, kwa sababu ni muhimu hilo lifanyike.
Kweli.